Baby, unasemaje baby wangu?
Sina usemi baby, sema nimekumisi sana.
Unanipenda kweli?
Nakupenda sana. Alafu baby, unajua muda mrefu hujanipa hela nikaenda saluni. Si unaona nilivyochaka au unapenda kuniona hivi jamani?
Hamna tatizo.
Kweli.
Nitakupa leo.
Thank you baby.
Hamna tabu mpenzi wangu. Nakupenda.
Na pia.
Ah, mzee, mbona mtoto mnampiga kiasi hichi? Au kwa sababu hana ndugu?
Mimi nafikiri tungempa kwanza huduma, alafu hayo mambo mengine kwanza tungeacha.
Tayari huduma ya kwanza nishampa, kidogo presha yake imepungua, lakini hili ni tatizo. Inaonekana kabisa hauko makini kwenye upande wa watoto. Likijirudia tena hili, mimi mwenyewe nakuahidi sitampa huduma ya aina yoyote mpaka uje na PF3 kutoka polisi.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa na mimi nafikiri na kuahidi nitazungumza na mke wangu ili siku nyingine asiweze tena kumwadhibu kiasi hicho huyu mtoto. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kuondoe shaka, halitorudia tena hilo swala.
Mimi nimempa huduma huyu kwa sababu nakufahamu, lakini ili tatizo likijitokeza tena sitampa huduma ya aina yoyote. Mtoto umemwadhibu sana, yaani kidogo sasa hivi presha yake kidogo ndio inashuka. Hatari sana hii.
Nitazungumza na mke wangu asiwezi kumwadhibu tena kama hivyo. Unajua mimi natoka kazini usiku, matukio yote yanayotokea nyumbani mimi siyafahamu. Imetokea tu bahati kwamba nimewahi kurudi mapema nyumbani ndio nikaja kukuta hilo jambo. Kwa hiyo mimi nafikiri dokta, halitojirudia tena. Nitazungumza na mke wangu kwa kina sana na kuahidi hilo swala.
Na bado nikiona kama mnakaidi, basi vyombo vya sheria vitachukua hili swala, vitalisimamia, kwa sababu wana haki zao hao. Wewe inatakiwa uwalee, ajisikie kama na yeye yupo kwenye familia bora, hata kama wewe ni mlezi.
Hapana, unajua huyu mtoto hata kama sio mwanangu, lakini mlee mtoto wa mwenzako kama mtoto wako. Kama nilivyokuambia, imetokea, lakini nitalirekebisha hili swala. Lakini kwa sababu pale kuna kijana mwenzake, mimi nafikiri mwache tu akae pale, panapo majaliwa siku wakija wenye mtoto wao, basi nitawakabidhi. Lakini hana shida, hana shida huyu kijana. Ni mstaarabu sana na nakaa naye tu vizuri. Limetokea tu hili ghafla na nitalirekebisha kiukweli.
Sawa. Vipi kuhusu familia yake? Umejaribu kupata labda taarifa yoyote?
Kuhusu familia kiukweli sikuiona na sina taarifa nayo kabisa yani. Kwa hiyo nafikiri kama wakipatikana mi kwangu hamna shida, lakini kwa sasa acha tumhudumie, arudi nyumbani, tuishi maisha kama tulikuwa tunaishi mwanzo.
Ni vyema, ni vizuri. Na kuhusu kumbukumbu zake pia? Da. Pole sana.
Asante sana. Asante.
Vipi shogangu, yule mtoto anaendeleaje?
Mimi hata sijui uko hospitali toka alivyoondoka na babake. Mimi sijui hata kinachoendelea huko.
Maanake alivyoondoka hapa babake alivyombeba amesahau simu. Sasa sijajua kinachoendelea huko.
Shoga yangu ila yule mtoto siku unaweza ukamuua. Shoga yangu jela inakuita hiyo, unaweza ukafungwa.
Udugu, mimi jela siendi, wala serikali ya mtaa siendi. Kama jela wangeenda ndugu zake walomtelekeza, kama jela angeenda huyo mamake alomtelekeza. Mimi niende jela kwa lipi? Ha, wala siwezi kwenda. Hivi unakumbuka kabla hujaondoka nilimtuma chips?
Nakumbuka shoga.
Unakumbuka eh? Sasa sikiza nikwambie. Sasa halichokifanya yule mtoto, zile chips kwanza kala. Upo? Chips zile kazila za mwanangu. Kama ulimwona mwanangu pale kalegea njaa inavyomuuma vile, yeye namtuma chips, kaenda kazila zote. Bora angeleta hata kidogo angesema zimemwagika. Kazila zote chips za mwanangu, anakuja anachoniambia kieleweki. Hebu niambie, wewe ungemuelewa?
Makubwa.
Sasa kilichotokea, nilimkamata, fanya kama unaniona, na vile kilivyo nilikizungusha kwanza kama feni, nilivyokishusha chini, nilikikanda, nilikikunyuga, nilikiminyaminya. Imagine ungekuwepo. Yaani alijuta kwa nini alikutana na mtu kama mimi. Babake alivyokuja kutokea ndo usalama wake.
Aya.
Wewe haiwezekani mimi mwanangu njaa inamuuma, yeye namtuma chakula, alishindwa nini kuja kusema anti mimi njaa inaniuma? Akaja kula na mwenzie. Yaani akaenda kula chakula chote cha mtoto wangu. Fanya kama unaniona, afu unaniambia niende jela. Jela mimi siendi.
Utapitia dirishani hapo kwa ajili ya kupewa dawa, na nafikiri malipo utaenda kwenye dirisha la malipo.
Asante sana. Basi haya, haina shida, asante.
No. Kuna kitu kimoja hapa nahitaji nikukumbushe ukiwa kama mzazi. Endapo hili tatizo au kosa likitokea tena la kumpiga mtoto kama vile, kuna athari nyingi ambazo zinaweza ikatokea, athari kwako na hata kwa mtoto pia, kwa sababu yule pale umri wake bado mdogo. Alafu kingine, watoto wapo chini ya sheria, na sio watoto tu, hata watu wazima. Kwa hiyo sheria au polisi wakijua kuhusu hili swala au hili tatizo, mimi nafikiri utakuwa kwenye shida. Kwa hiyo hili swala lisitokee tena.
Mimi nafikiri dokta, ni kuahidi nitazungumza vizuri na mke wangu, hili jambo halitojirudia kamwe.
Na endapo labda linakuwa ni tatizo kuu au limekuwa ni tatizo kubwa sana ambalo hauwezi kulitatua, kuna vituo vya watoto. Ni vyema zaidi mkampeleka kituo cha watoto ili apate mahitaji muhimu zaidi, kwa sababu ana haki zake pia.
Hatutofikia huko. Yule kijana mimi sijashindwa kumlea, na ndio maana nimekuahidi kwamba nitazungumza na mke wangu, nitampa maelekezo. Kiukweli jambo litakwenda sawa na huyu mtoto ataishi tu kama yuko kwao. Mimi nafikiri ni kuahidi tu hili jambo tena halitojirudia tena.
Basi mimi nikuache, ila lifanyie kazi.
Hamna shida dokta.
Jitahidi kupita duka la dawa.
Ah, sawa sawa.
Mitihani na teksti zozote za shule nitakazopewa ya mwanangu utakuwa unaandika jina lako. Umenielewa eh? Na majibu yote utakuwa unamfanyia mwanangu. Sawa eh? Na kuanzia hii leo mwanangu huyu yani atakuwa mtumwa kwako wewe. Afu koma, mimi sio anti yako. Hamna ndugu yangu mwenye mtoto kama wewe na hatotokea. Na kuchukia. Sikupendi. Wewe itakapokuja mkanda, wewe utaniambia chips umekula na nani, chips alichukua nani, utaongea. Juzi nimekugusa tu. Utasema leo. Mimi nikikwambia mtoto mwizi unakataa.
Kubwa. Sasa mimi nafikiri ungeteremka twende tukapate chakula halafu twende nyumbani mwanangu.
Hapana anko. Mimi siwezi kwenda nyumbani. Yaani ni bora nikote makopo lakini sio kwenda nyumbani.
Anko, nisikilize. Hili swala nitalimaliza. Yaani kuanzia leo yule mama hata kupiga. Nitazungumza naye. Yaani hata kukugusa atakuogopa kama nini. Ni kuahidi tu lo.
Hapana anko. Mimi siwezi kurudi nyumbani. Leo kanipiga tu imekuwa hivi. Je, siku nyingine akinipiga sitakuja kuniua. Mimi sitaki tena kukaa na mama. Yaani in short, sasa kurudi nyumbani tena.
Nafsi imechoka, moyo unatokota, kila naposhika panadondoka mpaka na
Mzee.
Naam.
Huyu kijana amepata majeraha makubwa sana kichwani. Na hii hali imepelekea mpaka kupoteza kumbukumbu zake.
Dokta, unataka kuniambia huyu kijana hapo alipo amepoteza kumbukumbu? Kwamba hajui wazazi wake wala hafahamu alikotokea?
Ndio. Ila nachowashauri mimi, ukae naye. Ukae naye taratibu mpaka pale atakaporudisha fahamu zake. Nadhani anaweza akakuelezea vizuri.
Labda inachukua muda gani kurudisha kumbukumbu huyu?
Haijulikani ni muda gani, lakini kinachohitajika ni uvumilivu. Aendelee kutumia dawa kwa wakati, nafikiri hali yake itakuwa sawa.
Okay, sawa dokta, nimekuelewa.
Sawa, azingatie tu dawa, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Najua umepoteza kumbukumbu. Nikwambie tu kwamba kumbukumbu zako zitakaporudi naamini utaniambia yote. Ila kwa sasa utaenda kuishi nyumbani kwangu. Jina lako utakuwa unaitwa Lole. Sawa? Na kingine, nyumbani kwangu kule na kijana wangu. Mmepishana kidogo tu umri. Atakuwa anakupa kampani. Sawa mzee? Basi sawa, haina shida. Mimi nafikiri tujiandae twende nyumbani.
Nafsi imechoka, moyo unatokota, kila naposhika.
Nisikilize mimi. Na ndio maana nimekuahidi. Sawa? Yaani mimi nakuahidi. Akikufanya chochote atanitambua mimi nani. Na kwanza tukirudi utaona nitakachomwanzishia. Sawa mwanangu? Nakuomba.
Hapana anko.
Loli, nisikilize.
Hapana anko, mimi siwezi kwenda.
Njoo kwanza. Nisikilize Loli. Nisikilize. Unajua, ngoja nikwambie. Basi mwanangu. Naomba twende. Alafu nisikilize. Yule mama mimi nitadili naye. Tena nitadili naye. Sawa mwanangu, nakuomba. Halichotokea tena kama hii. Alafu isitoshe daktari mimi ameshanielezea. Ina maana likitokea sasa hii ni kesi, ni jela. Sasa kweli mimi nitakubali ende jela? Au nitakubali mke wangu aende jela? Na ndio maana nakwambia ukirudi nitakwenda nitazungumza naye. Na wewe ukiwepo. Sawa baba? Twende.
Mume wangu, yaani kitendo cha mimi kutoka kidogo tu kwenda kufuatilia habari za mtoto ndio maana uingize mwanamke wako humu ndani.
Ndio ishatokea sasa.
Tizama unavyojibu kwa dharau. Yaani huna uchungu na huyu mtoto. Mimi nimeenda kufuatilia taarifa za mtoto, nikazani utanisapoti, lakini mwisho wa siku unakuja kuniingizia mwanamke ndani. Kweli mume wangu,
Unajifanya kumtafuta mtoto, kumbe umekwenda kufanya malaya wako, sio?
Yaani bado tu unanilaumu kwa hili mume wangu. Halijaisha. Nimekukatalia mume wangu.
Nilikwambia tuzae mtoto, ukakataa. Sasa mimi nifanye nini? Sasa nitazaa na huyu ili nipate mtoto.
Kumbuka kila kitu kinakuja kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Kwa nini mimi tu? Mateso gani haya? Sijajua kama nampata mwanangu. Nilitegemea mume wangu atanisaidia. Mwisho wa siku ananihukumu na kunidharau. Nisaidie Mola wangu.
Hey. Hey, hey, hey. Ha? Kumbe hajafariki.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma,